Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija na kushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Asante kwa wewe ambao unarejea kwa mara nyingine tena na tayari umekwisha subscribe kwenye hii channel, na kushukuru pia wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unaiona hii channel. Na kuomba ubonyeze button ya subscribe baada ya kutazama hii video mpaka mwisho, lakini pia uweke notifications on ili kila ninapo share video basi uweze kuwa katika nafasi ya kuweza kutazama na ukapata ujumbe ambao nimeshare kwa siku husika, na kukaribisha sana. Nataka kuwasimulia story moja ambayo ni story ya kweli kabisa na sisi sote tutapata kujifunza. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake kipenzi sana, rafiki yake wa karibu, wale wa marafiki wanaoitwa pete na kidole, yani popote ulipo yuko na wewe. So urafiki wao ulikuwa mkubwa sana na wa miaka mingi. Walikutana wakiwa chuo, wamesoma wote kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kozi yao ilikuwa miaka mitatu, wakafanikiwa kuweza kumaliza. Lakini huyu mmoja wakati akiwa yuko chuoni, basi alikuwa na rafiki, alikuwa ana boyfriend wake ambaye walikuwa wako wote tangu wanaanza mwaka wa kwanza mpaka wanamaliza mwaka wa tatu. So huyu rafiki yake na huyu ambaye ana boyfriend alikuwa anamuonea wivu sana mwenzie, anavyoona kwamba ana mahusiano mazuri yanaendelea vizuri na yeye bado hajafanikiwa kupata mtu yoyote wa kuwa naye. Ilikuwa ni kitu ambacho kinamuuma sana. Akajaribu kutafuta mtu wake, lakini naona hakufanikiwa, au labda alikuwa anapata wale ambao yeye hajawataka. So akaanza taratibu kuweka mahusiano ya karibu na huyu ambaye tumuite sasa shemeji yake, ambaye ni boyfriend wa rafiki yake. Kwa hiyo akawa ni mtu wa kumzoea sana, lakini ilivyofika karibia mwaka wa tatu akaanza visa vya kuanza kutunga uongo wa baadhi ya mambo akimsingizia rafiki yake na kupeleka hizi habari za uongo kwa huyu boyfriend. So ikaanza kuleta mikwaruzano kwa mahusiano ya mwenzake, ya huyu rafiki yake. Kwa sababu boyfriend akaanza kuhoji, kuona anapata taarifa kwamba wewe unatembea na mtu mwingine, inakuwaje? Akamwambia hizi taarifa ni za uongo. Hakuna kitu kama hicho. Niambia mimi kuna mtu ananiletea taarifa, niambie ni nani, hamwambii. Lakini kumbe ndio yule rafiki yake. Huku urafiki anaunogesha kweli kweli kwa shoga yake huyu. Lakini anapofika kule kwa boyfriend anamweleza, lakini huyu dada uliye naye mimi ni rafiki yangu tu, ila kiukweli mambo yake sio mazuri. Kwanza nimesikia anatembea na fulani, nimesikia anatembea na fulani. Alafu huyu kijana alikuwa ni yule mtu ambaye ni wa maisha ya kawaida, hakutokea katika background ya maisha ya watu wenye uwezo mkubwa. Kwa hata huyu sasa aliligundua hilo swala, urafiki mtu. Kwa hiyo akawa kigezo anachokitumia katika kupeleka hayo maneno ya uongo ni kusema kwamba unajua fulani huyu rafiki yangu yani yuko na wewe basi tu, ila ameamua kuwa na fulani au kijana fulani kwa sababu ana uwezo. Tena nimesikia kuna mkaka mwingine anatembea naye, sio anafanya kazi huko mjini kwenye benki fulani fulani, kwa anatunga tu uongo uongo, anamsimulia huyu kaka. Kwa hiyo ikaleta mkanganyiko mkubwa sana. Huyu kaka anashindwa kupata evidence ya uhakika, lakini tayari ameshaingia wasiwasi kwa sababu anasema kama huyu ni rafiki yake, sasa inakuwaje yani ni lazima hizi taarifa anazonipa ni za ukweli, kwa sababu ni mtu wake wa karibu na muda mwingi wanakuwa wote. Hakutaka kabisa kugundua kwamba huyu inawezekana anamuonea wivu mwenzake ama anatunga vitu vya uongo na nini. Na huyu rafiki mtu sasa ambaye ndio mwenye boyfriend wake hakugundua kwamba hizi taarifa za uongo anapelekewa na nani. Unaona? Kwa hiyo ikawa inaendelea kuleta mkanganyiko. Mwisho wa siku sasa wamemaliza chuo, wakawa wanaendelea, mahusiano yanakuwa ni kwa ugumu sana kati ya huyu dada na huyu boyfriend wake, yanakuwa ni magumu sana.
Akijaribu kujitetea, yani imani ya yule kijana tayari imeshatoweka. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaendelea hivyo hivyo, kama baada ya chuo miaka 3 imeisha, wakaendelea tena zaidi kwa kama miaka 3 mbele, jumla imekuwa miaka 6. Lakini ambacho alikuwa hajui huu dada mwenye boyfriend wake ni kwamba tayari yule rafiki mtu alikuwa amefanikiwa kuanza mahusiano na huyu ambaye alikuwa shemeji yake. Akaanza mahusiano na ndani ya muda mfupi sana yeye ndo akaenda kulipiwa mahari, na mwisho wa siku dada aliona tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu bwana ameoa rafiki yake. Hakuweza kabisa kugundua. Huyu dada aliumia sana, alisikitika sana. Kwanza wale watu waliokuwa wanasoma naye ndio ambao walimtumia picha ambazo waliona huko mitandaoni kwamba wewe imekuwaje, mlikosana nini na nini, wanaanza kuhoji na kuuliza. Kwa hiyo yeye ndo kujua kwamba kuna kitu kama hicho, lakini mwisho wa siku aliumia sana mpaka alifika mahali akanywa sumu kutaka kujiua, kwa sababu hakuona kwamba ni kwa namna gani maisha yataendelea bila huu kijana. Alafu ni jambo ambalo unajua limekuja kwa ghafla sana, hakulitarajia, hakuona wala hakuwahi kuhisi. Sasa mwisho wa siku akasalimika katika kutaka kwenye jaribio la kutaka kujiua. Waliokuwa karibu naye wakawa wamempeleka hospitali, akapatiwa matibabu, akarejea kwenye afya ya kawaida. Harusi huku tayari imeshafungwa. Akajaribu kufanya mahusiano na yule kaka, yule kaka akamwambia mahusiano yetu yashaisha na usinitafute tena, akawa mkali sana. Akajaribu kumtafuta huyu dada, huyu dada akamwambia we tena usinijue kabisa, wajinga ndo waliwao. Hayo ndio alikuwa majibu ambayo aliyapokea. Kwa hiyo alichokifanya sasa kujaribu kupona katika hilo jeraha kubwa na pigo kubwa lililompata. By then bahati nzuri alikuwa tayari ameshapata kazi, wote walikuwa wameshapata kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ikabidi afanye counseling, akaenda kwa therapist, akafanya counseling, akafanywa counseling ya muda mrefu, na baadaye akaweza kukubaliana na lile tukio lililompata, akaweza kupata utulivu, kwa ujumla akakubali na akatulia. Akamuomba Mungu sana. Basi Mwenyezi Mungu baada ya mwaka mmoja akawa na yeye amepata tena mtu mwingine, wakaanza urafiki na yeye akaja akaolewa. Sasa huyu ameolewa, akapata mtoto wa kwanza, maisha yakaendelea hivyo, akapata mtoto wa kwanza huyu ambaye sasa alitendwa, tumuite, naomba urudi kule. Akapata mtoto wa kwanza, lakini kwa upande huu mwingine miaka ikakatika, hakuna mtoto anayepatikana. Na si kwamba huyu dada alifanya mambo yoyote ya kuzuia kule, labda huyu asipate ujauzito au nini, kwamba kufanya kitu chochote kibaya au cha nguvu za giza au nini, hapana. Lakini tu tunasema kwamba ubaya wowote unaotendea mtu unajitendea mwenyewe, lakini na uzuri wowote unaomtendea mtu unajitendea mwenyewe. Ndio huu msemo sasa unaleta matokeo haya na unaleta maana katika story hata kama hii. Kwa hiyo sasa huku tena struggle zikaanza kwamba mbona haupati mtoto. Kama unavyojua familia za Kiafrika, wazazi wote tena wanaanza kuja juu, ndugu, maneno yamekuwa mengi. Mume naye ameshindwa kuvumilia kwa sababu ikaonekana kabisa kwamba yule mwanamke ndio mwenye changamoto, yeye mwanaume yuko vizuri. Kwa hiyo ikaanza kuleta utata na conflict katika hiyo ndoa, na mwisho wa siku ndoa ile haikuweza kusurvive kwa sababu ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Dada naye akawa ni mjeuri, na sio swala la mtoto tu, lakini ilikuwa kama vile ni hawakuwa compatible hawa watu, hawakuendana, hawakuwa watu sahihi kwa each other. So magomvi yalikuwa ni mengi. Sasa lilivyoongezeka na hilo likazidi kubeba uzito mkubwa zaidi, na mwisho wa siku likaleta changamoto kubwa katika Hiyo familia. So at the end of the day ile ndoa ilivunjika, kila mtu akasambaratika, tena kwa ugomvi mkubwa sana. Lakini huyu dada kwa upande mwingine, yeye akawa ameendelea na familia yake vizuri, akawa ameendelea na kazi yake vizuri, akawa ameendelea kuwa mama wa watoto wengine. Kwa hiyo tunachojifunza ni nini? Ni kwamba tusitende, kwanza usilazimishe kitu kisicho riziki yako, ukilazimishe kiwe riziki yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ameletwa hapa duniani kwa makusudi yake, amepangiwa njia yake. Iko namna ambayo ataweza kupata mafanikio katika maisha yake kwenye hatua mbalimbali za maisha. Usitake kulazimisha iliyo riziki ya mtu mwingine iwe riziki yako, kwa sababu unaweza ukajiona umepatia kwa kulazimisha, lakini mwisho wa siku yakaja yakakukuta mambo magumu ambayo mwisho wa siku tena unaishia kuingia kwenye matatizo. Inawezekana kabisa huu dada angetulia, angepata kuja kupata, angeweza kuja kupata mume wake mwema kabisa, na wangeweza kuendana vizuri kabisa, na changamoto hizo ambazo zingejitokeza wangeweza kuweza kukabiliana nazo vizuri. Lakini kwa sababu alilazimisha mtu ambaye sio wa kwake, mwisho wa siku ni kweli aliolewa, ni kweli alijiona amewini, ni kweli aliona amemkomesha mwenzie kwa sababu amemuibia bwana na bwana akakubali kuibiwa na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day mwisho wake umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo safari unaweza kuiharakisha sana ukailazimisha ukaona umefanikiwa, lakini utakapofika hapo mbele utajikuta tena umekwama na unazidi kurudi hatua nyingi tena nyuma ambazo zinakupotezea wakati mwingi sana na kukuletea maumivu ambayo ungeweza kuyaepuka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachotaka tu kusema, tujitahidi kubaki katika reli ya kuamini kuwa kitu chochote kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amekupangia utakipata. Usiwe na haraka kupita kiasi, wala usitaki kulazimisha vitu kupita kiasi kiasi kwamba ukawakosea wengine na kuwaumiza wengine ili mradi wewe uweze kupata kile ambacho unataka kukipata. Tujifunze kwamba unapofanya wema unajitendea we mwenyewe, manake lazima kila kilicho chema kitakuja kukurudia. Na unapofanya ubaya umejitendea we mwenyewe ubaya, kwa sababu kila ubaya utakaofanya utakuja kukurudia kwenye maisha kwa namna moja au nyingine, hata kama muda kiasi gani umepita. So let us try kuwa watu wema, kuwa watu tusio na hila, na Mwenyezi Mungu atatubariki kwa vile ambavyo amepanga kutubariki navyo. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutazama hii video. Mpaka wakati mwingine tena tutaonana, na nipe mawazo yako, nini ambacho umejifunza kutoka kwenye hii video, na kama una kitu chochote ambacho unaweza kushare na wengine wakaweza kujifunza, basi nakukaribisha sana. Be blessed, na tutaonana tena wakati ujao. Asanteni na bye.